Kitu kikubwa ni waombe wa Tanzania wote,
What matters, let me ask all Tanzanians,
kama kuna njia ya viongozi
if there is a way of leaders
na vijana
and youth
na uongozi wa vyama vingine
and other parties' leaders to sit down in wisdom,
kukaa chini kwa hekima, hebu wafanye hivyo.
let them do that.
Tanzania
Tanzania
ni nchi ambayo Mungu aliipa upekee,
is a country that God gave it speciality, whereby a Muslim and a Christian, they can sit together and eat together
ambayo Muislamu na Mkristo wanaweza wakakaa pamoja, wakala pamoja, wakafanya biashara pamoja.
and do business together.
Lakini kuna mataifa
But they are nations.
haiwezekani.
It is impossible.
Sasa ufahamu wa viongozi wa dini
Now the understanding of religious leaders,
unatakiwa kuwa na hekima hali ya juu.
you need to have a very, very high wisdom.
Lolote unalolisema iwe kwenye mtandao, kwenye redio,
Anything you speak on the social media or on radio, it can heal
linaweza kuponya au linaweza kuleta shida kwenye taifa.
or it can bring problem in a nation.
Tunaomba hekima ya Mungu.
We ask for the wisdom of God.
Na hili viongozi wa dini,
And to these religious leaders,
tusiingize nchi kwenye machafuko ya dini na dini marumbano.
we should not enter our country into religious impurities.
Hili ni jambo la kisiasa.
This is purely politics.
Viongozi wa dini tuna hekima ya kuwasaidia hao watu.
And religious leaders, we have wisdom to help these people.
Mungu atubariki.
Bless us.
Mungu abariki Tanzania.
God bless Tanzania.
Mungu abariki nchi yetu.
God bless our country.
Na